Rahmani Rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka swala na salam zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusiani ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tunaendelea na kipindi chetu cha Kanadil, kipindi ambacho kinaangaza katika ibada ya swala. Na leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana majina mawili ambayo yanapatikana ndani ya surati al-Fatiha, nayo ni Ar-Rahman Ar-Rahim. Haya majina mawili ndugu zangu katika imani, katika aya nyingi ndani ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja akiwa ameambatanisha na majina mengine miongoni mwa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, au sifa miongoni mwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia ndani ya Qur'an, Allah ameeleza ya kwamba Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Ukiangalia katika sura nyingine, Ar-Rahman allama al-Qur'an, au Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa kana bil mu'minina rahima. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza innahu bihim raufur rahim. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema at-tawwabur rahim, au al-ghafurur rahim, au al-azizur rahim. Ndugu zangu katika imani, haya majina mawili Ar-Rahman Ar-Rahim ambayo yanapatikana katika surati al-Fatiha yamefuatana baada ya Bismillahi Ar-Rahmanir Rahim. Ukija Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Haya majina ndugu zangu katika imani ni katika majina makubwa miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja katika surati al-Fatiha, sura ambayo ndiyo mwanzo wa Qur'ani. Katika surati al-Fatiha Allah akayataja akaonyesha kwamba yeye ni Ar-Rahman, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni Ar-Rahim. Na Jibril alayhi salam pindi alipokuwa akiteremsha Qur'ani kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kutofautisha baina ya sura na sura, analeta Bismillahi Ar-Rahmanir Rahim. Na Nabiullahi Suleiman alayhi salam pindi alipoandika barua inakwenda kwa mfalme wa Yemen kipindi hicho Balqis. Nabii Suleiman alayhi salam katika maneno aliyoandika akaandika ya kwamba innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Barua inabeba majina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaeleza dhumuni la barua kwamba alla ta'tu alayya wa'tuni muslimin. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, Ar-Rahmani Ar-Rahim ni majina makubwa sana katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, jina ambalo linabeba rehma, na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala hazina kikomo. Rehma za Allah subhanahu wa ta'ala hazina mfano. Wa kana bilmu'minina rahima, Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini ni mwenye huruma wa hali ya juu.
Na anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu warudha, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, kaipokea al-Imamu al-Bukhari pia al-Imamu Muslim katika vitabu vyao. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba inna lillahi mi'atu rahma, Allah subhanahu wa ta'ala anazo rehma 100, rehma 100. Anzala minha rahmatan wahida, katika hizo rehma 100 ndugu zangu katika imani, hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha rehma moja. Allahu akbar! Rehma moja kati ya rehma 100 Allah ameteremsha rehma moja. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hiyo rehma moja hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha, baina aljinni wal ins wal bahaim wal hawam, binadamu wanahurumiana kutokana na ile rehma moja aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Majini kwa majini wanahurumiana kutokana na ile rehma moja aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Albahaim, wanyama, walhawam, wanyama wa kawaida na wale wanyama ambao ni wakali, wanahurumiana wao kwa wao kutokana na ile rehma moja aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Fiha, kwa sababu ya hiyo rehma moja, yataatafuna wa biha yatarahamuna, mnyama anamuonea huruma mnyama mwenzake, mnyama anafanya mapenzi kwa kumfanyia mnyama mwenzake. Hadi Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ya kwamba wabiha, kwa sababu ya ile rehma moja aliyeteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, taatifu alwahsh, inapelekea mnyama mkali anakuwa na huruma, anakuwa na mapenzi ala waladiha, kwa mtoto wake. Simba kama simba namna alivyokuwa mkali, chui kama chui namna alivyokuwa ni mkali, lakini anafanya mapenzi, anafanya huruma kwa mtoto wake. Kwa nini? Kwa sababu ya ile rehma moja aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba wa akhara Allahu 99 rahma, Allah subhanahu wa ta'ala akaziwia rehma 99 katika zile rehma 100 alizoziandaa Allah, akateremsha duniani rehma moja. Rehma 99 Allah subhanahu wa ta'ala ameziziwia. Yarhamu biha ibadahu yawma alqiyama, rehma 99 Allah subhanahu wa ta'ala atawarehemu waja wake wale ambao walifanya mema mema katika maisha ya dunia, wakafa wakiwa ndani ya ibada. Allah subhanahu wa ta'ala atawarehemu hizo rehma 99 siku ya Kiyama. Allahu akbar. Si hivyo, katika hadithi ya Amiri al-Mu'minin Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wardah, anasema ya kwamba hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari pia Imam Muslim, anasema Amir al-Mu'minin ya kwamba qadima ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama bisabi, siku ya masiku waliletwa mateka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Katika wale mateka alikuwepo mara, alikuwepo mwanamke. Yule mwanamke alikuwa anatazama tazama sana pembeni, sehemu ambayo kuna watu wanaangalia huku na huku. Ghafla macho yake yakamuona mtoto, kumbe alikuwa anamtafuta mtoto wake. Akamuona yule mama, akenda hadi kwa yule mtoto wake, akamkumbatia, akamuweka tumboni. Allahu akbar, akamuweka tumboni.
Baada ya kumweka tumboni, akamtoa tumboni, akamnyonyesha. Masahaba radhiallahu anhum wanashuhudia hicho kitendo. Baada ya hapo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo hadhir, anaona yanayotokea. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba, hii ni hadithi ya Umar ibn al-Khattab, kwamba akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia, akawaambia kwamba je, mmemwona yule mwanamke? Ndiyo. Mapenzi aliyokuwa nayo kwa mtoto wake, anaweza akamtupa motoni, sehemu ambayo kuna moto, yule mama anaweza akamweka mtoto wake katika moto aungue. Masahaba radhiallahu anhum wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba haiwezekani ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia masahaba na kuambia umma kwa ujumla ya kwamba lillahi, Allah subhanahu wa ta'ala arhamu biibadihi min hadhihi almar'a au min hadhihi biwaladiha. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye huruma zaidi na waja wake kuliko huyu mwanamke namna alivyokuwa na huruma kwa mtoto wake. Allahu akbar. Angalia sifa ya rehma, Arrahman Arrahim. Na mmoja katika salaf anaeleza ya kwamba laiti siku ya Kiyama nikiambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fulani ibn fulani, hebu chagua nimpe mamlaka, nimpe idhni mzazi wako akuhesabu kutokana na yale uliyofanya duniani, au mimi Allah ndio nikufanyie mahesabu. Yule mmoja katika wanachuoni anasema, wallahi siwezi nikachagua kwamba mzazi wangu ndio anifanyie mahesabu, anihukumu kwa yale niliyoyafanya duniani, bali nitachagua nihukumiwe na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ni arhamur rahimin, arrahmanur rahim. Ndugu zangu katika imani, sifa ya arrahma ni sifa ambayo ni kubwa, yatakiwa watu wajipambe nayo. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha ndani ya Qur'ani kwamba yeye ni Ar-Rahman Ar-Rahim, na wewe mwanadamu uwe na sifa ya huruma, usiwe na sifa ya ukatili. Inafikia watu wanakupa majina ya ajabu ajabu kwa sababu ya roho yako mbaya, hautaki wenzako wapate. Kwa nini? Vya dunia utavimaliza, unataka huku na huku, kule na wapi, vyote vio vya kwako. Hapana, hebu waachie na wenzako na wao wapate. Umezaliwa unavikuta na utaondoka unaviacha. Kwa nini usiwe na roho nzuri? Kwa nini usiwe na tabia nzuri? Kwa nini usiwe na sifa nzuri? Watu wakuite majina mazuri mazuri, majina matamu. Ukisikia jina linaitwa, yule aliyeitwa anasikia raha, anasikia ladha. Kwa nini? Ni kwa sababu ya vitendo ambavyo alikuwa anavifanya vizuri vizuri, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni Ar-Rahmanu Ar-Rahim, majina mawili ambayo yanapatikana ndani ya surati Al-Fatiha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tusifike, tupambike na haya majina. Mtu awe anasema fulani kwa kweli ana huruma, fulani ana huruma, mama fulani alhamdulillah ana roho ya peke yake, fulani kwa kweli amefuata roho ya baba yake, yule binti alhamdulillah, yani ana tabia kama ya mama yake, ana roho nzuri kama mama yake, pindi alipokuwa hai alikuwa hivyo hivyo. Wallahi inapendeza ndugu zangu katika imani sana sana sana. Kwa hiyo haya majina mawili Ar-Rahman Ar-Rahim ni katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao wanamuudhi Allah, hawampi haki zake Allah subhanahu wa ta'ala, anawapa rehma zake.
Watu hawamwabudu Allah, Allah anawapa afya iliyokuwa nzuri, Allah anawapa mali. Wale wenye kumshirikisha Allah wala hajali. Allah subhanahu wa ta'ala anawafungulia usiku na mchana. Lakini we muumini umekosa, usisikitiki sana, malipo yako utayakuta siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ni Ar-Rahim, atawapa waja wake waumini yaliyokuwa mazuri siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tusifike na hii sifa ya rahma, sifa ya huruma, ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri. Allah tujalie tuwe na tabia iliyokuwa nzuri wakati wa kuondoka kwetu duniani, tuwe tumeacha athari iliyokuwa nzuri. Ndugu zangu katika imani, kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.